I think that we made a very serious game and a high-level games like 4 days ago. We knew it was important to win this game. And 3-4 months ago when we play Yanga, we were a little bit frustrated about the result because we had a lot of opportunity and we didn't score. Today, to be honest with you, after 60, 65 minutes, I was thinking it will be the same because we touched the crossbar, we have opportunities, they didn't come to our box, so I was a little bit worried, but finally we score. And I really think that this victory is totally, totally deserved. So I congratulate my players because they made a very high level game 4 days ago. Same today. Donc I'm very happy and I'm very proud of them. We score.
Yes, but why did you
But we score. If we score at the first, at the 19th minute, most important is to win. So you see that we had a lot of opportunity. We were unlucky on some occasion. We were also maybe not very efficient, but finally we score and we had the control of the game. We made a solid performance and it's totally deserved. So me, I'm okay. Eh? If I score at the first minute, at the 19 minutes, as Simba win, it's good. We play very down at the first half. I think that we didn't play fast enough. That was the problem because we had the possession, we had the opportunity, and that's why I make this substitution at the halftime because you know that Chama is a very good player. He likes to play in little space, and we really want it and we need it to play a little bit more in the depth. So I made this substitution, and I think that the second half was the same level. So our target was to take 3 points. It's done, so it's good. I would like to see in the future. I would like, but I don't see in the future. So now it was important to take these 3 points, but we have 8 games. We are 8 games behind Yanga. It doesn't mean that we will take 24 points. Huh? We will lose some points as well, maybe them as well. So it was really important today to make this score. So you know that the target is to win the league. Today it was an important game, but it
Simba ana ushindi wa leo, Simba anaupata, angeshinda tu, angeshinda macha leo. Wana merite, wanapata kuushindi sababu walikuwa juu yetu. Unasikia? Simba alikuwa juu yetu. Juu yetu. Donc ce qui nous a manqué aujourd'hui, c'est quoi? Je me rappelle chaque fois je vous ai dit, kila mara nalikuwa nafanya ma conférence, ma interview, kila mara nalikuwa nawaambia Simba a des joueurs de grande qualité que Yanga. Simba iko na wachezaji kutushindia. Nadhani nyi wote hapa hamwezi sema kana alikuwa anawadanganya. Na leo la différence vient d'où? Dans la qualité technique. La qualité technique de Simba était au-dessus de nous. C'est-à-dire, les joueurs de Simba sont créatifs, wana propose ma solution, wana akili ya kuleta ma solution kufuatana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanacheza, mais ila tunakosa ile intelligence technique, akili ya kuleta ma proposition ya solution kwa kuweza kuingiza goli. Unasikia? Donc leo ile ndio ilitukosea. Ilitukosea intelligence technique, ile akili ya kusema kama hapa Simba anapoteza mpira, tunapaswa kufanya hivi na kwenda mbio kwa kufanya difference. Ile ndio inatukosea. Na kule mbele attaque. Au niveau de l'attaque, il n'y a pas beaucoup de solutions pour créer des situations difficiles. Hakuna majibu mingi yenye wale wachezaji wetu wa mbele wanaleta kwa kusudi ya kuweka wale wa defense ya Simba na difficulty. Hakuna. Ile akili ndio ilitukosea na Simba anapata pointi 3 leo. Haiko sema tulikuwa vizuri, mimi haina vizuri. Kama mwa mliona vizuri, mimi sikuona vizuri. Vizuri na wakati tunapata mpira inafaa twende mpaka mwisho. Okay? Mbele ya goli tunapiga mshutu au tunashindwa kuingiza goli. Ndio vizuri. Mara ngapi tulifanya? Haiko na mara mingi. Tulifunga vizuri nyuma, me wakati tuko na mpira tunaenda mbele, hatuko vizuri, hakuna vizuri. Sasa nikaona hivi, nikasema gisi Simba, ukaangalia huyo pembeni huko ule anavaa manywele meupe ule, kila mara alikuwa anapanda Kila mara anapanda wanampatia mpira kule kule, njoo mambo yote ilikuwa yanapitika. Okay? Tukaona kama Ajibu Gisi anacheza katikati, tuko na Faisal Papi kila mara nani awafungue sana. Tukaona kama Tambwe alete chochote, Gisi alete chochote, inafaa kufanya nini? Tufunge kwanza pembeni, tukatia watu wawili pembeni na tunaacha mtu mmoja mbele na katikati wawili, equilibre itakuwa. Unasikia? Ndio tukatafuta ile tukaingiza Ngasa na tukamwambia Ajibu ende pembeni. Okay? Sasa pale mkaangalia kipindi ya pili, wakati tunaanza miniti 10 Simba hakuna kitu tena. Ile miniti 10 ya kipindi ya pili hawana kitu tena. Unasikia? Problem ni sege mpia haikuwa sema hamuna kitu tena, njoo hamuna amuko hatari tena, amuko très dangereux. No. Ina njoo ile wanasema saa moya nyoka kalala ufanye nani? Eh? Unaweza kukuta nyoka analala, isikuwa sema tu nyoka anakufa na anaweza kusimama. Njoo ilitufikia. Ilitufikia. Tunapoteza mpira, wanamchenga ule nani? Rahisi sana, wanamchenga anapiga Dante hapa, Ninja hapa, ule anaingiza kichwa iko yeye moja. Anapiga kichwa anaingiza. Me nani solution ya leo ni kukosa yetu. Wachezaji wetu walikosa nani sana? Walikosa creativity. Creativity sijui ni nini. Ile